Mimi ndiye msimamizi mkuu wa uchaguzi kwa wilaya ya Kilosa. Sasa niliona niwaiteni muda huu mchana wa leo tarehe 8 mwezi wa 11 mwaka 24 kwa sababu moja kubwa. Mnamo asubuhi ya leo kulikuwa kuna taarifa ambazo zinatembea kwenye mitandao kutoka kwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ambayo ni moja ya vyama ambavyo vinashiriki uchaguzi huu wa mamlaka ya serikali za mitaa. Taarifa ile ilikuwa inaeleza kwamba wagombea waliojaza kuomba nafasi mbalimbali za uongozi ndani ya wilaya ya Kilosa kwenye uchaguzi wa mamlaka ya serikali za mitaa kwamba wote wameenguliwa. Sasa jambo hilo sio sahihi kwa data ambazo tuko nazo mpaka siku ya mwisho tuliopokea fomu za wagombea wa hizi nafasi ambazo nimezitaja, ni kwamba kwa nafasi ya wenyekiti wa vijiji Chadema waliomba jumla ya nafasi 70. Tafsiri ni kwamba kati ya vijiji tulivyonavyo 138 ndani ya wilaya ya Kilosa, maana yake Chama cha Demokrasia na Maendeleo wao waliomba nafasi za wenyeviti kwenye vijiji 70 peke yake, ambayo kiasilimia ni kama asilimia 50 ya vijiji vyote ambavyo tuko navyo. Ukija kwa upande wa vitongoji, tuna jumla ya vitongoji 811 ndani ya wilaya ya Kilosa. Hawa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wao wameomba nafasi 282. Na kwa uchaguzi huu vyama vilivyoomba nafasi kwenye nafasi mbalimbali kwa ujumla viko 12. So ndugu zangu, kutokana na hilo jambo, ningependa mimi kama msimamizi wa uchaguzi wa wilaya ya Kilosa kutoa taarifa.